لزموا المساجد فاستقاموا سيرة وتعودوا الإخبات للرحمن.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ikhwa al-akarim, min al-qasas ar-ra'i'a al-jamila allati tadulluna ala husni al-khatima, katika visa vizuri ambavyo vinatujulisha mwisho mwema wa wale wenye kumtii Allah ni kisa ambacho sisi tumeishi na tumekishuhudia kwa mwisho mwema wa wale ambao tuliokuwa nao katika maisha. Kijana mina shabab, shabun mina shabab, kijana miongoni mwa vijana. Darasna maahu, tumesoma naye pamoja, ameingia katika maahadi alistiqama ya Tunguu, Allah mtukufu aihifadhi na aidumishe. Na ametukuta sisi tumekuwa mutaqaddim fi marahili ad-dirasa, tumetangulia. Walakin kana dha himma, alikuwa ana himma, alikuwa na jitihada, anahifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hajahifadhi Qur'ani, akaanza kuhifadhi hata ikawa imekaribia kuimaliza. Basi humkuti isipokuwa msikitini anazunguka kutoka pembe moja kwenda pembe ya pili, akitoka kutoka ukuta mmoja akienda ukuta wa pili. Himma. Na akitembea katika mikoa mbalimbali kwa ajili ya kufanya dawa na akitoa mauidha mbalimbali katika maisha ya kawaida. Si mwingine ni ndugu yetu, akiwa bado hajatimiza, hajafika hata katika ishirinati au kafika kwenye 20, 21 hapa, hajavuka bado. Ndugu yetu Hamad Ashibibi, Allah mtukufu amrahamu. Kwa hakika alikuwa kijana mwenye kujitahidi na akiishi maisha ya taa. Wa la nuzaki ala Allahi ahada, lakinahu kana rajulan bimaana alkalima taian, mwenye kufuata amri za Allah, mwenye kuwatii wazee wake wawili na mwenye kuishi katika maisha yaliyokuwa ya kheri. Katika moja ya siku za kheri, mwezi wa Ramadhan mtukufu, ametoka Hamad Ashibibi katika taa, ameingia katika wakati wa alasiri, akafanya darsa kwa ajili ya watu wazima, akatoka akastarehe baina ya darsa kwa kusoma Qur'ani, akizunguka mpaka magharibi ilipomkuta akiwa msikitini. Na baada ya hapo akasalisha sala ya magharibi, akafutari, na baada ya hapo akasalisha sala ya Isha, akamaliza akasalisha sala ya tarawih, halafu akafanya muhadhara baada ya sala ya tarawih. Alipomaliza wakati anaendelea, ametoka anapumzika kidogo, fafadhat ruhuhu ila Allah ta'ala, baada ya kuwa amekamilisha hizi taa kwa namna ambayo ya ajibu, kwa namna ambayo siku yake ilivyokuwa imejaa mambo mbalimbali ya taa. Tazama namna gani Allah subhanahu jalla jalalu anavyomaliza mwisho mwema wa watu wake, anawawekea taa. Na kama tunavyojua, innama al-a'malu bil khawatim au al-ibra bil khawatim, mazingatio ni kwa mujibu wa namna gani mtu anamaliza maisha yake katika maisha ya kawaida. Na kwa hakika tumeshuhudia ya wema haya na tumeshuhudia yale ambayo aliishi nayo, na Allah mtukufu ametuonesha ni namna gani alivyomaliza maisha yake katika wema. Ewe kijana ambaye unaishi katika wema, ewe mzee ambaye umeishi katika wema, ewe mwanamke ambaye umeishi katika wema, endelea kukaa katika wema, kwa sababu yule ambaye ataishi katika wema atakufa katika wema, atafufuliwa katika wema na ataingia katika janna pamoja na wale waliokuwa ni wema. Kutoka Salala, Faidika na Mawaidha, Abu Muslim Al-Ghammawi, YouTube.
واستلهموا عز المآذن وانبروا يتسابقون إلى ذرى الإحسان، يتسابقون إلى ذرى الإحسان.